Vipi mtazamaji wangu wa channel? Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mimi Miss Design, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update inayohusiana na mastaa mbalimbali wa hapa Afrika lakini pia worldwide. Team Tanasha bwana wamechafuka sana huko mtandaoni. Leo ni Team Tanasha tu ambao wanaweza kuzungumza vitu, na leo tumewachia uwanja ili waongee vile vitu ambavyo wao wanahisi kwao ni perfect. Na leo bwana Team Tanasha wamechafuka sana na kile kitendo cha kumuona mwanadada Zari yupo karibu sana na mzazi mwenzake Diamond, na mwisho wa siku wanasema ya kwamba mwanadada Zari bwana ameamua kumcrush yule baby Kiwi ambaye ni mpenzi wake, ambaye tunajua huyu ndio shemela wetu wa ukweli. Na hivyo wa Team Tanasha wameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na Baby Kiwi na kuweza kuandika katika insta zao mambo mengi sana mwisho wa siku na kuona kabisa hapa bwana si kitu kizuri, kwa sababu wameweza kuandika vitu ya kwamba shame. Waliweza kuandika, huyu ni anaitwa mwanadada Tanasha DONNA, Tanasha DONNA World aliweza kuandika ya kwamba sukari kama sukari, afu kisha akaendelea kusema kwamba shame happy wapi wewe, anataka kutuonyesha ame move on ila bosi anamtaka Mondi. Hayo ndo maneno ambayo wameweza kumpondea ama wameweza kuponda kuhusiana na shemeji yetu yule ambaye tunamjua, ambaye sasa hivi ndo tunajua yupo katika mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady. Hivyo Team Tanasha wamesema ya kwamba huo ni ufeki, anataka kujifanya au anataka kujionyesha amemove on, wakati tunaona kabisa bosi anamtaka Mondi. Yani inaonekana Zari anajishaua kwa Mondi licha ya kuwa ana mpenzi wake, na kitu hicho bwana Team Tanasha wameweza kukiona na kuweza kukizungumza katika insta zao ya kwamba wawili hao kweli tunajua ni wapenzi, lakini licha ya kujua ni wapenzi, lakini sasa hivi tunaona ya kwamba upenzi huo bwana ni kama vile bwana umemove on, na mwisho wa siku tunawaona kama vile mwanadada ameamua kumove on kwa sababu anampenda msanii wetu kutoka hapa Tanzania ambaye ni Diamond. Wewe kama wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na Team Tanasha ya kwamba shemu wapi huyo? Si shemu wetu bwana, kwa sababu tunaona mwanadada sasa hivi dada yetu tunaona bado anamtaka Diamond, na ndio maana yupo karibu na Diamond. Hata alipokuja hapa Tanzania tuliona mbwembwe zao, lakini pia mambo yalikuwa yanaendelea pia tulikuwa tunaona. Kwa hiyo kama wewe una maoni gani, dondosha comment yako, subscribe channel yako, lakini pia bofya alama ya kengele, lakini pia usisahau ulikuwa nami nisikilize ambaye nimeweza kukuletea update hiyo inahusiana na mwanadada Zari na mahusiano yake na yule mpenzi wake.